Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na OSTAZ Juma na Musoma. Tuko hapa na OSTAZ Juma na Musoma. OSTAZ Juma na Musoma bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza bwana kuposti hapa ujumbe kwenda kwa Baba Levo. Huu ni ujumbe kwenda kwa Baba Levo, unaona bwana, ambao OSTAZ Juma na Musoma ameweza kuandika, ambapo anasema kwamba pua kuvimba, wanaume huwa wanamalizana wao wenyewe. Usichokoze ugomvi kwa kutegemea polisi ama mahakama. Na kama yupo anayekusukuma ama unategemea mtu nyuma yako, basi ujue jeshi yupo na watu, kwamba basi ujue jeshi yupo na watu. Jeshi kama jeshi halijawahi kushindwa. Kumbuka cheche za moto ndio huwa zinaleta maafa makubwa. Akili kichwani mwako mzee baba. Akaja akasema utashangaa sana kama ni kweli kwamba tutashangaa sana kama ni kweli akimpeleka Konde mahakamani. Yakaja akasema kwamba wale kwamba wala hatuelewi Baba Levo wala hamfikii. Kwa sababu kwamba mbona yeye kesi ya Paula alikimbilia polisi au umesahau? Yakaja akasema mapua kayakanyaga, kwa sababu kwamba jeshi anapigania pesa ya tajiri. Yakaja akasema kwamba ila siku hizi bwana nawe ulisha firisika, umebaki na uswahili tu wa Insta. Yakaja akasema kutoka kumiliki lebo mpaka kuwa chawa lazima uchanganyikiwe mzee. Sasa kwamba oya aende anapotaka, sisi tupo tayari, na akizingua huko tunamgonga. Anasema kwamba tunamgongea huko huko. Mwingine pia akaja akasema kwamba vitu vingine jamani ni vya kujishushia tu heshima. Kwa sababu kwamba kwenda huko wewe kubwa jinga hujielewe. Unaongea wewe peke yako, msitue na huyo asiyejua Kiswahili huyo. Kubwa zima, tafuta kazi ya kufanya, chawa wa korosho. Yakaja akasema pia kwamba Baba Levo achana na issue hizo ndugu yangu, wewe ni msanii na Harmonize pia ni msanii, sameheaneni bwana, hakuna haja ya kujengeana kasoro, na wewe ni mtu na wewe ni mtu unampenda sana Harmonize, potezea bwana. Anasema kwamba mikwaruzano ipo na kusameheana kupo pia. Yakaja akasema pia kwamba mfano angepoteza maisha ingelikuwaje? Yakaja akasema kwa kipigo kipi alichopigwa jamani? Kwanza kwamba hebu acheni ushabiki usiokuwa na maana jamani. Kwa sababu kwamba swala sio kusema wote ni wasanii. Fikiri hiyo fikra ondoa, nenda katika hali ya utu na usalama wake wa kiafya. Yakaja akasema wewe unajua madhara ya kukabwa shingo kweli? Laiti kama ingelipoteza maisha ingelikuwa vipi? Huyo akaja akasema kwamba, akaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba wanajiona wao ni muhimu, kwamba mtu hawagusi wanavyomshambulia Konde kwa maneno, mara wamwite Kilandage, mbona leo kabwita Harmonize baada ya kunyongwa. Anasema bado H Baba na Juma Lokole hao nao pia ni wakukamua kinyesi tu. Akaja akasema mnamsifia kupiga, kwamba mnamsifia Harmonize kwa kupiga watu, kisha watu wanashtaki, mnaanza kuwaona wabaya tena. Nyie msifieni ujinga tu, lakini jueni hii ni nchi yenye utawala wa sheria na binadamu wapigwi kama kuku. Nchi na sheria za kumlinda mtu na mali zake. Yakaja akasema amepigwa wapi? Anasema wewe mtu aliyepigwa si anakuwa na majeraha? Hizo ni mbinu za kumtangazia Konde ubaya. Anasema kwamba kuzima ngoma yake na tunajua yuko nyuma ya yale matikiti. Kwa sababu kwamba yani unabisha na kitu hujui wewe, au chawa wako peleka kwa Mayele, nenda huko kamtetee Mayele. Yakaja akasema pia kwamba yanakuhusu nini OSTAZ Juma Musoma, mtu mzima kisheti wewe, da maisha amekupiga. Anasema kwamba anasema ni huzuni sasa hivi mpaka umekuwa chawa, unajizaririsha sana ise, bora tu pambane na maisha yako, haustahili kabisa kuwa chawa. Yakaja akasema wacha kulialia jamaa yako, mziki haumlipi, anagombania mpaka milioni 10.
Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wanajikutaga miungu watu na huenda alitumwa amwekee Harmonize sumu, maana wamejaribu mbinu zote za kumshusha ila wameambulia patupu. Sasa nadhani Mama Levo ndio katumwa awe karibu na Harmonize ili ammalize. Upande wa pili wana shida yani. Anasema kwamba mtu aliwapa hela walizotaka, so why kutwa kumtumia watu kumtusi ili mradi aonekane hajielewi. Kuishi na watu ni kazi sana jamani, kuweni makini huko wasije wakawaua. Chopa jembe pamoja na Harmonize. Akaja akasema pia kwamba sasa mzee anayezeeka vibaya, sasa mzee anayezeeka vibaya, hebu kojoa kalale bwana. OSTAZ Juma na Musoma, omba sana asikukute, tusikutane mtaa wa Nairobi. Anasema kwamba maana waga unazunguka tu, nitakupiga sana. Akaja akasema Harmonize ni gumba, na ombaomba kwisha. Akaja akasema pia kwamba wewe naye jitu zima tuliza mshono. Akaja akasema kweli unataka kutrend mzee baba. Kwa sababu kwamba wewe dingi achana na mambo ya vijana. Kwa sababu kwamba kutoka kuwa boss OSTAZ Juma na Musoma na enzi hizo za kina Kasimu Mganga hadi kuwa chawa wa Konde, da maisha kama gwaride. Akaja akasema pia kwamba hata wewe unatakiwa kupigwa pia OSTAZ Juma na Musoma. Kwa sababu kwamba huyu ipo siku tu utasikia ya Roma yamemkuta na watu wakibahatisha kuruka naye lazima amrekodi ili apunguze shobo. Kwa sababu kwamba kumbe unajua jua, kumbe unajua hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba we mzee huna akili kweli bwana, huna pesa bado nataka ukapakatwe. Akaja akasema kwamba toa ujinga wako hapa bwana OSTAZ Juma na Musoma, hakuna unachokiongea hapo, hayo ni makasiriko tu. So kama mtu umetoka kumsikiliza, akaja akasema kwamba ukiambiwa huyu mzee ndo alikuwa anamiliki wasanii lakini sasa hivi kawa chawa, du, maisha yanabadilika. Yakaja akasema anaonaga comment nyingi vijana wa hovyo, lakini leo nimejionea mzee wa hovyo. Ndio maana kuna methali inasema wajinga nao wanazeeka. Kwa sababu kwamba mimi Mtanzania nitoe kwenye hiyo kesi yenu, mimi nampenda Baba Levo. Yakaja akasema pia kwamba unamwambia mwenzio pua kubwa, wewe yako umeiona tena, afadhali ya Baba Levo ina shape yako sasa ise ina shimo kama ya choo. Yakaja akasema kwamba huna pesa sasa hivi wala hatujamchukulia kwamba wala hatujamchukia, umemchukia mwenyewe na roho yako mbaya, na ndio maana hufanikiwi. Kwa hiyo sasa halafu wewe unasema ni mtu wa Mungu, mbona hufanani na maneno yako ambayo unayazungumza? Shida huwezi rudisha umri nyuma, wakati wako ulishapita kitambo. Diamond Platnumz anakunyima madili, unaanza kumtukana Baba Levo. Tunampenda ni chawa mwenye mafanikio kuanzia kwanza anakushinda kipato, ndio maana unampiga vita. Fanya ibada, umri unakwenda babu we. Naona bwana. So hivyo anamwambia fanya ibada, umri unakwenda. Yakaja akasema pia kwamba kama tunaungana na OSTAZ Juma na Musoma kumchukia Baba Levo, gonga like. Kwa sababu kwa mwanaume una ropoka kipumbavu hivyo. Kwa sababu kwamba ukiwa humpendi Diamond Platnumz unahisi kwamba unahisi kujificha kwa Harmonize itakusaidia, lakini wapi, tukubali Diamond Platnumz ana chapter yake na wengine wanafuata yao. Anasema mawe aliyopigwa tangu akiwa Bidazen na kikosi chake, lakini hadi leo ni top. Anasema kwamba sometimes tukubali yaishe. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba pua akuvimba unataka kumharibia maisha ya Harmonize. Sasa akikutana naye ndo ampige mpaka ashindwe kutembea. Yakaja akasema mjinga yule baba, yani anajua kuwa yeye muziki auisha mshinda, basi na wenzake umewashinda. Wewe wawe kwamba wawe machawa wa Diamond Platnumz. Fara sana huyu Baba Levo, mimi namchukia namba moja, na wasanii wote wangemtenga, maana sio kwa Harmonize tu, anawaharibia wenzake wote kazi zao, mara mseme huyu, mara afanye hivi. Juzi tu hapa katoka kucomment kwa Nandy kuihusisha nyimbo yake ya juzi, lakini Mungu sasa.